Nimeenjoy sana. Kwangu mimi fulani uliokuwa nayo, unajua ile timu kile inapokwenda, afu na unakwenda kuiangalia timu yako unakuwa una enjoy. Makosa tuliyofanya tukicheza na Pamba, ile follow iliyopigwa kaingia nyavuni. Namshukuru sana kocha wetu na technical bench kwa ujumla, wameifanyia kazi yale makosa. Leo nafikiri zimepigwa kama mbili zile, lakini zikawa nimefarijika sana. Simba yangu ndio hii hapa. Ukisikia Simba ya maziwa na asali ndio hii hapa kaka. Nimeenjoy sana leo.
Bwana, miongoni mwa tukio ambalo limewashangaza watu wengi, kocha amekuja na mtindo mpya, ukifunga unatoka. Sasa
Sasa hiyo si ndio ubaya ubwela season 2? Yaani huo ndio ubaya ubwela season 2, ndio staili yake ndio hiyo. Anayekufunga kusudi asije akakupa wewe madhara, tunamtoa, tunaleta. Na hiyo ndio Simba yetu ya sio kauka nkuvae. Yoyote yule akiingia akikufunga tunatoa tunaingiza mwingine.
Kwamba kuna watu wanakauka nikuvaa.
Ah, wewe mwenyewe kama uone bro. Mpaka sasa hivi watu wanafanya kulalamika, huyo ameumia, huyu hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Bro, hii ndio Simba, wana Simba ndio tunaitarajia. Nimefurahi sana, nimefarijika sana kuiona Simba yangu. Kadri siku inapokwenda inazidi kuimprove. Na TRA nawapongeza, hawana timu ya masiala masiala, lakini unaangalia wamekutana na nani?
Sasa mliwakimbia kule kule kwao,
Wapi? Popote. Unajua bro, nikwambie kitu. Hivyo ukiangalia wachezaji niliokuwa naye mimi unaweza kuwachezesha kwenye mitope mitope. Bro, mimi nikwambie kitu, usajili wa dirisha dogo ni usajili wa thamani sana. Afrika Mashariki na Kati ya Afrika, asilimia kubwa wachezaji tuliowasajili sisi walikuwa wanaenda zao Europe. Lakini sisi tumefanya kwa huyu amekuja ndani ya Simba Sports. Unaenda kumchezesha kwenye mitope tena wapi na wapi bro? Hii Simba ni nyingine. Kwanza wanapongeza wale bodi ya ligi. Wakaangalia wakasema Simba Sports Libasse Gueye na wenzake wachezeshe kwenye matope. Haiwezekani. Simba unajua tunataka burudani, imepigwa pale, imekwenda kule, imekwenda kule. Mimi naendelea kuhesabu mipasi yangu. Hiyo ndio Simba.
itakuwa dhambi usipomzungumzia Elie Mpanzu Kibi Sawala.
Ah, drill machine malizia drill machine.
Ah, amerejea.
Sio amerejea, kocha tunaye na tunatamba naye. Kwanza ukishakuwa na kocha anajua kusoma ramani ya mchezo, timu inacheza vipi, timu inakwenda wapi, inakwenda wapi, inakwenda wapi. Hiyo ndio Simba bro. Asilimia kubwa hata wale mashabiki wengi walikuja leo uliona TRA, wale wengi ni Simba Sports. Na ndio maana tulipopiga chuma tatu wote wakakaa kimya, wakawa sasa wanashangilia nini? Simba Sports. Kigoma chao chote kikayayuka. Hiyo ndio Simba ya season 2.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ni kwamba mmewafunika.
Hamna. Sio kweli.
Bro, TRA washukuru kwa vile tunawaheshimu. Kuna mambo yale ya kodi. Tukiwafanyia ubaya ubwela kizaidi ile. Ah, kodi watazidi kutupandishia. Tuna jengo pale tunalipa kodi kila mwisho wa mwezi Simba Sports bro.
Itakuwa tafu. Ila si TRA.
Bro, flat tulikuwa naelewa. Hawaamini. Mimi najiuliza hivyo hawa TRA unatoka nao sare kivipi?
Ah, unauliza watani hao manake.
Hii na hiyo umesema wewe. Mimi nauliza hivyo TRA unatoka nao sare kivipi? Bro, Simba ina enjoy.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao umekuwa ukitazama mpira sana, hasa wapinzani na wakwako.
Yeah. Yeah.
Kwa tukio ambalo limejitokeza siku ya jana, basi na shaka una kitu ambacho unatamani ukizungumza.
Tayari masaa 72 washatoa yao. Kwa nini? Kitu kiko very clear bro. Mzee Kikala akafanya maajabu pale, kila mtu kaona.
Mzee Kikala.
Bro, anashuka mwenyekiti wa timu yako kutoka jukwani hadi chini kwenye picha, anakufuata kukubembeleza. Wewe bado unakuwa kama kichaa cha paka kweli. Ah, utovu wa nidhamu alionyesha yule jamani, nilijua mpaka kesho kabla ya kuja kuchwa, yani kabla ya kuja kuchwa unajua tayari masaa 72 washafanya yao. Kama masaa 72 siwaamrishi, lakini kila mtu kaona. Yaani vipofu wameona, viziwi wamesikia, yaani kila mtu kaona kwamba hapa huu lazima lungu analo.
Halo.
Bro, lile alikwepeki.
Ile
Lile alikwepeki.
We,
Kama unapokwenda kwenye mahakama kwenda kuleta fujo, unapokwenda sehemu nyingine kuleta yani taratibu ambazo hazitaki.
nimetoka nje, mimi nipo hapa PASSI MILLION.
Huu ni mpira bro. Kwanza anawapongeza Mtibwa. Yule aliyopiga kona yule. Hivi unajua namtafuta yule, namtafuta.
Ismail Muhesa.
Namtafuta Ismail, namtafuta yule jamaa.
Kuna zawadi yake.
Ile kanikumbusha Shiza Ramadhani Kichuya.
Shuya.
Pale pale Lupaso alipiga kona kama ile. Ikawa baachie batalokota penyewe kunyavu. Ah, ile inaitwa baachie batalokota penyewe kunyavu.
Yaani Kikongomani.
Umetufunga ila. Wewe nauma.
Yaani ile goli alofungwa yule kipa.
Wewe nauma.
Yule kipa alofungwa jana.
Wewe inauma sana.
Na yale aliyoyafanya. Alafu eti mtu kabisa shabiki anakaa anasema eti yule kipa ndo kasukumwa jamani. Hivyo kusukuma.
Ni kama wanalalamika wananyanyaswa.
Ujue bro, ukiwa na quality player, sisi hilo tushajifunza. Simba ujue ni timu ya mpira miguu. Hilo tushajifunza. Tunafeli wapi?
Tunakwenda wapi? Tushacheza nao sana wale, karibu mechi zote wanazotamba wametufunga lezi mwando zote kahusika. Zote kahusika, zote waamuzi zote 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 zote, hakuna hata moja. Zote. Na hapa kadri siku zinavyokwenda sasa hivi ndio kila mtu anaona yeye timu aliyokuwa nayo kweli ni timu. Tushatoka mazingira mdomo. Usione mtu anasema beki wetu namba 3 anajitutumua, anamtamani na anamtaka. Wao kama yule hawana, wanatamani mpaka tatu zake.
Eh?
Wanatamani
kwamba hamna beki kama yule.
Bro, Afrika Mashariki na Kati. Kwa wale walimuona Twa Hamidu, walikuja kumuona Mohamed Kajole, hapa juzi kati walikuja kumuona Robert Carlos. Umeona Robert Carlos? Ndio mle mle, yani ule kibabake. Yani kanifurahisha sana Kaisera kuniambia kwamba lazima amtafutie.
Watu tujiandae kuona
Mzee wa Musoma yule sijui bwana kaniambia bwana, yani niko sijamalizia game bwana. Basi milioni nani kuangalia. Kaisera bwana. Nimefarijika sana, Kibabage ana zawadi yake.
Tupe moja ya mwisho.
Kimbeba chizi lazima uchafuke.
Bwana, shukrani sana.